Naweza ambia manjege, eh? Mna respect the demonstrators na nyinyi mademonstrator mna respect manjege, sio kuenda kuwatupia mawe na nyinyi manjege sio kuwapiga na Ah.
Tear gas, like na live bullets.
Yeah.
But okay, tear gas tulizoea.
Kama wase wamekuja na Yeah.
Peacefully.
Wache kwetu peaceful.
Sure, at the end of the day we are all citizens.
Kenya ni yetu.
Na sisi bado sisi wote like we are humans. Anyone can die. Na kila mtu anaweza umia.
Si ndio?
The same thing yenye inafanya huyu msee come kuprotest inaweza fanya pia wewe like maybe inaweza kutouch, inaweza kuguza pia wewe.
Si ndio?
Ah, tufanye vituko.
Hii ni episode
12. Tukifika episode 44
Siku inatoa fiti.
Moto.
Unataka kuniambia mimi ni mrefu kukuliko msee? Au na wewe umeinama?
Mimi sijainama, wewe ni una straight. Piga intro. Introduce the gang.
Wagwan our people manze. Thank you manze. It's sasa once again it's RYNEMS Podcast manze. Msisahau pale hivyo YouTube subscribe, eh? Na kuring the bell pale hivyo YouTube manze. Welcome to our 12th episode.
Episode ya Wagwana.
Inayo si rahisi msee. Ah, inayo.
Sio cheap. Ah, sio cheap. By the way, kwani kulikuwa na wachawi?
Hatuwachawi.
Eh? Wanaita waje?
Naitirana.
Eh.
Ah, sijaiona lakini unajua kila mtu ni mchawi kivyake.
Naitwa Rayo.
It's not easy manze.
Si rahisi.
Si rahisi.
Unajua kuna hizi stories zenye nilikuwa nasikia za huko ushago ati sijui usinini, kuna watu huendea utaki watu wengine mabaya.
Basi, si ndio kuna watu wenye wanatakiagi like wanakuwaga tu hapo hivyo ni maspoiler.
Like sasa yeye ako hapo, so hataki kuona ukisucceed, like atafanya tu chenye tu ataweza ako kato.
Sinayo nakwambia like hata saa hii sio kila mtu mwenye anaweza kupendea like aone unaendelea. Sio kila mtu anakuwaga happy na wewe by the way.
Ukuwe successful by that.
Wachawi sio wenye unasikia ati huyu msee ni mchawi ama huyu msee ni nini. Lakini sio kila mtu ako hivyo.
Ni yule mtu tu like hataki kuona ukisucceed, like ukifanya kitu anataka kuona tu umefail kila saa.
Si ndio? Hao ni wachawi na hao ni wabaya hata saa kuliko wachawi. Unajua sasa wewe ni msee hauwezi msuspect juu mko na yeye every time.
Ah,
Tuko na yeye so hata huwezi nishuku anything lakini sikutakii.
sure. But ule mchawi mwenye unaweza enda umwambie, hai sasa unaona haka nyungu kenye ulizika, enda ufufue tu.
Si ndio? Manzena enda uzikue.
Unajua
Enda uzikue.
unajua kakitolewa wewe unajua uko sawa. Una get? Lakini sasa kuna huyu hakuna vitu kama hizo amefanya.
Si ndio?
So wewe yako kienda imeenda hivyo.
Si ndio? Na hii hao kwanza ni hatari manzi. Hao are the worst.
Mm? Usumbua.
No, the worst ever. Anyway, tuanzie na kagani leo.
Aha.
Hapo ya kwanza na viewers wote tuambie wa viewers wasikuwe wachawi manzi. Tutakieni manzi, mna subscribe manzi. Kama unasikia hii sauti manzi, make sure umesubscribe. Eh? Usikuwe mrogi.
Na okay, bidhaa subscribe. Ona hii. Inapopa hapa tu. Subscribe. Finya tu hiyo red button. Sinakuwa red. Na pia click the bell icon.
Bell ni inafanya fanyaga hivi so na
Hadi weka sound effect.
si ndio? Si kujivunia kuwa Mkenya lazima ukuwe innovative.
At the end of the day, hiyo ndo muhimu. Sasa mambo imekuwa mingi imehappen.
Mambo ni vula. Mambo ni vula. Watu wanasababisha.
Hey, watu wataki mchezo
Mambo kwa hivi siku hizi ni vula.
vibaya sana. Sasa
Unacheki ile maandamano ya Nakuru.
bas. Yani the inaitwaje?
Kuna ule TLS.
The fearless man. Bidhaa unaona sasa huyo ndo sasa anafaa kukuwa shujaa.
Hiyo ni command.
Ah, cause at the end of the day wachike mse alitokeza akajisimamisha, lakini the public imesema hatutaki mchezo cause
Lakini alifanya one blunder.
Yeah.
Hata kama ni peaceful maandamano, hamfai kwenda na weapon. Panga is a weapon.
Nikuulize swali. Panga is a weapon. Hufai kukuwa na weapon, si ndio? Mbona polisi walikuwa na gun?
If they feel they are being threatened, basi watetee.
Mbona polisi walikuwa na gun and okay, polisi alikuwa na gun, si ndio? Na alikuwa na like bullet, si ndio? Then huyu msee amekaa na panga, unasema alikuwa nini? Si okay, the same way polisi ako na gun, akiona ni threat, si atapiga risasi.
Unajua
The same way huyu mtu amekaa na panga.
sikatai Njege atapiga risasi, lakini unasahau kitu moja.
Hmm.
Eh?
Yeah.
Unasahau wewe ukipigwa risasi na ukate huyu njege, njege yake watasema alikuwa anajiprotect.
Hmm.
Unaona?
Yeah.
Wewe ukijaribu kukata njege itakuwa violent. Na yako itachukuliwa na nini?
But they itachukuliwa kutoda like itakuwa on the other side.
Itakuwa very serious. Hata kama ni maandamano manze, tuache kubeba mwiko.
By the way, tukuwe peaceful, tupige tu maandamano yetu safi.
Yeah, Kenya ni yetu manze.
Plus tena majege waache nini, pia wao waache kutuumiza pale hivi.
Manze wache brutality.
Okay, there's no way kama tuko peaceful, pia nyinyi mko peaceful. Ndio?
Yeah,
Si polisi anafaa kutu guard, si like wanafaa kutu inaitangwa aje, kutu protect, lakini si kukuwa like wao ndo wanakam kutu harm at the end of the day.
protect. Unapataka shida hata sio manjege.
Mm.
Mm.
Shida ni
Shida hata sio manjege. Wewe hujaipata like umetoka nje hapo hivyo uko na stress na kisha unapatana na mtu ako na depression. Hapo hivyo nawatetea.
lakini okay,
Siku rahisi by the way.
lakini this guy ali come out akasema, "Hey, this is enough," and I'm like
Not easy. Na sasa nikuulize, siku na huyo njege mwenye alikuwa kwa next na mwenye alikuwa anapiga na tear gas.
yeah.
Eh? Na kama angemshana.
Unajua huu polisi ni mjanja.
Si tena ngoja kwanza nikwambie, si ungeanza tena kusema police brutality.
Police are killing sijui what. Yeah. Lakini huu polisi huu polisi, salute to you, cause huu polisi aliangalia actually akutake.
Ila alikuwa smart.
Ukiangalia pia, ukiangalia kwa hii video, unaona hii video tumewekea hapa, ukiangalia vizuri huu polisi anakuja like hakuna kitu alimfanyia, alimwachi like alikuwa na chance ya kutake nini action, cause this is a threat, mseme kama unapanga hapo nini, but
Alimpiga tu tear gas. Manze nini sio right move. Weapon sio right honestly.
ulicheki
Ukienda maandamano vitu zingine tunaacha. Hiyo sasa ungeenda kwa shamba hiyo.
ama maybe alikuwa ametoka kwa shake, so maybe alikuwa ametoka huko. Unajua Nax bado ni kuna mashamba nini.
Ukijoka hapo hivi hautatetewa manze.
Sure. Bidhaa ukidedi ni hivyo.
Yako ni
Plus ine bedhi ulicheki kuna huo msi fulani wa majuu amepiga magari za mapolisi na mawe,
unajua huwezi compare freedom yetu na Mayolo mzee. Acha kile Mayolo sasa kuliko kupiga zile tear gas yao ni ile inakuja kaa spray, ni kama marashi. Kuna vile unapuliziwa.
Ile fat spray una faint.
Si ndio? Alafu tena nini yao ni very different.
Huh?
Unachekiwa nimeona wengine wanarushwa mabaluti.
Si ndio?
Hebu jaribu kufanya hiyo ujinga hapa.
In Kenya, but in Kenya haiwezi work.
Ah, sio Kenya, yote tu Afrika. Sio Kenya peke yake.
But unajua Kenya
Actually, hata mi I consider Kenya like tuko na at least na ka freedom.
ndio nakwambia, unaona Kenya iko at least a bit nini, like iko a bit wide ama open, cause huwezi compare like na other countries za Africa still.
Bana sisi senior, yeah, you can't compare. Huwezi.
Pia Kenya iko top, lakini huyu msee alitokea hivi like ametokea na hizo mamawe, so then amevaa helmet na amejifunika bidhaa, hakuna msee anamjua. The government ilijitokeza ikasema mwenye anampata anapatiwa sijui 150.
Hiyo ni kukuwa snitch. Yeah, bro, imekuwa snitch.
Unaenda unanunua kanini ka 50 by 100 pale nini, eh?
Ai, uko sure utapewa. Uko sure utapewa.
Si ndio?
Ulisikia wapi?
Kwanza unapewa, then sasa unasema ni nani?
Ulisikia wapi?
Si unasema ni mtu mwenye ako hosi, mwenye unajua anaenda kudedi.
Acha ikae. Acha ikae.
By the
That's being snitch.
Don't be a snitch, man.
Utapata at the end of the day kuna msee pale hivi ataenda ajitokeze aseme I know that guy.
Hiyo ni kuuza.
Cause anyway, lakini by the guys usikuwe snitch, lakini pia kuumiza like the force.
Unaona mi venye naweza ambia manjege, eh? Mna respect the demonstrators na nyinyi mademonstrator mna respect manjege, sio kwenda kuwatupia mawe, na nyinyi manjege sio kuwapiga na ah?
Tear gas, like na live bullets.
Yeah.
But okay, tear gas tulizoea
Kama wase wamekuja na yeah, acha kwetu peace.
peacefully. Sure, at the end of the day we are all citizens.
Kenya ni yetu.
Na sisi bado sisi wote like we are humans, anyone can die na kila mtu anaweza umia.
Sio
The same thing yenye inafanya huyu msee kam kuprotest inaweza fanya pia wewe like maybe inaweza kutouch, inaweza kuguza pia wewe.
senior. Lakini sasa tuachane na hiyo.
Yeah. But
Chorea hiyo, chorea hiyo.
ushaijua unaona ukiomoka, kila phase ya kuomoka ama kila gap ya ukiomoka inakuanga na mashida zake.
Ndio.
Like kuomoka,
Mi kitu yenye najuaga, like to every successful man must have a story to give out.
Ndio nakwambia leave alone like kukua like kuomoka, like kukua like with a lot of cars nini, like pia like unapatanga unaweza pia ukianza like unaanza maybe kwa kasigo pale visdo, hiyo sigo haina bed, haina like the only thing iko kwa hiyo nyumba ni na sufuria zako na kanini ka jacket ka kujifunika pale hivi kwa kona, unaget kidogo kidogo unanunua nini, unanunua mattress.
Ni wewe. Na sufuria zako. Unajua hiyo nayo tunasemaga. Nacheki kama venye mtu yeye anaangalia yako.
Yeah.
Anaangalia yako kama ameanza kutumia.
Yeah, uzaliwa like aki anaenda tu polepole naanza ku walk na mavitu.
Sijana hadi make.
Sure. Lakini guys, usiwahi give up. Na kwa ni beshte yangu, uki give up, ai, wewe si beshte yangu.
Give up when ni
Beza,
Ukigive up when ni
okay, at the end of the day pia huyo gay ai hawezi give up hivi hivi. Acha nikwambie, pia anajituma. Unaget?
Kujituma wapi?
Acha nikwambie, hey, wewe unacheza.
Kujituma wapi? Acha kuwatetea bwana.
Si sijawatetea lakini ukweli wanajituma.
Nilikuwa na mama kuliko kweli.
On that story hakukuwa gay. Kuna hii confession nilicheki. Sasa like dem alikuwa anasema hivi, boy wake alikuwa amezoa nini, like walikuwa na date, walikuwa wanapendana vizuri sana, lakini time yenye ilifika time the guy akakuwa he's more addicted to alcohol, akakuwa kama ameolewa na pombe more than ameolewa na dem yake, una get?
Wameoa.
So kazi yake ni kukunywa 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 kila saa. So the dem alifanya hivi, alichukua mayai, si mayai kawaida ile ya nini kienyeji, so unacheki inakuanga yellowish, yeah, the yolk yake inakuanga yellowish.
Yok.
Alienda akatoa jamaa toja, akadunga akagonga mayai kapasulia hapo hivi kwa nini.
Hashtag.
Ah. Sasa the guy kuamka asubuhi like so the guy venye aliamka akadhani ame nini amelipiwa. Mlevi. Alipiwa kwa mlevi kwa street.
Lakini wewe ule ni mzumati.
Na time anamwambia ni ukweli. Usikii ulileta hapa hivi na majamaa. Tuliitiwa wewe huko hivi kwa street tunaona aje?
Achana na hiyo confession. Mi confession yenye ilinipea stress.
Uh-uh.
Kuna confession fulani niliona pale kwa X ya mademu. Sasa mademu walikuwa wana confess ati in my prime time. Ulicheki?
Time alikuwa yeye sasa.
In my prime time.
Yeah.
Wenye walikuwa wanafanya high school, mostly high school boarding za mademu.
Vitu zili happen huko wallahi. Na by the kama hapo hivi like kuna watch na wewe ni dem, unaweza tuambia tu just a small thing hapo hivi kwa comments zilikuwa zina happen kwa high school yenu.
Manze tuambie your prime time. By the way anatuambia your prime time.
Ah, si lazima ikuwe yako, we una watch.
Ama venye ulisikia.
Like unajua pia like unaweza kuwa uliona wase like maybe walikuwa ahead of you ama behind you walifanya.
Ndio. Manze.
Hatuta judge.
Listen but you.
Lakini sometimes we listen, we faint.
Hapana.
We give up.
Mimi nitakwambia what is it.
Other times we listen, tunacheka, tunasahau hiyo kitu. Anyway, by the way, unaweza tuambie tu hapo hivi kwa comments, tuambie something like someone did.
Ngoja kwanza nikuonyeshe kitu iko hapa hivi. Hii nayo ni ya mademu. Mademu, you are supposed to tell us. Hii kitu nayo ni ya nini mazee? Kuna hii video fulani tutawekea hapa hivi. It's all about your panties.
Oh yeah. I saw this girl ana advertise nini panties. Sijui ama ni zenyewe anauza.
Mapanti za madenge.
Anyway. Alafu amekamna kale
Kako na beats hapo hivyo chini hivi.
alafu kanaka hapa unaona hii video, si unaona?
Manze, hebu tuambie ni nini maana ya hizo beats?
Like utu tu beads tumewekwa hapo hivi. Nilisikia ni watu sigo. Ya madem wenyewe like hawajaelewa.
Sasa ni beats, kwani hizo beats na kuwa na singona sisi zinaingia wapi?
Mimi sijui, mimi si dem.
Manze.
Sasa
Aka kabiti manze.
hebu niambie kazi yake. Okay, kazi ya beads nilikuwa gani? Like if you're a lady, hata kama una date na like maybe unajua kazi yake, unaweza tuambia pia. Pia kuna mavijana hapa hivi nje wanajua kazi yake ni gani.
Alafu kuna hii ingine bado imepasuliwa hapo hivyo. Inakaa makasi.
Like
Inakaa nini mbili, ukitoanisha zinakuwa mbili.
sio ni double. Iko na shia na iko na tia.
Hebu by the way, hebu tuambieni. Hata mademu mnaweza tukomentie mtuambie your favorite ni gani?
Okay. You know one thing in this world,
Sigoja kwanza nimalize. Tuambie your favorite ni gani kwa kati ya hizo nini? Hii ndio utamu.
kati ya hizo zote ziko hapa.
Which is your favorite?
Okay, at the end of the day, one thing I support like the business ya huyo mtu. Ndio, yeye kwa biz kuuza nauza. I mean like ako biashara yake ya kuuza. So ana advertise vitu zenye yeye anauza. The other thing is, unajua the company ilitengeneza ilitumia criteria gani ama strategy gani ika create hii kitu.
Strategy ama experience gani?
Like waliangalia nini ndio wakatengeneza hii.
Lazima kuwa explore. Waliacha like no stone unturned in the industry of panties.
But kila kitu kwa industry zote ni ku explore, like unajua kitu yenye iko saa hizi sio yenye itakuwa kesho. Utapata hadi like the phones yenye tunatumia saa hizi, kesho itakuwa a way different thing.
Ni zitakuwa tofauti.
Kitu yenye like imeenda hivi like imechange kabisa.
By the way, zitakuwa zimechange.
So hiyo ni maidi tu ya mzee ilitumika aka nini.
Alafu kuna huyu msee mwingine, sijui kama umecheki.
Nani huyo?
Huyu msee mwingine, kuna hii video. Kuna huyu msee mwenye ana drift na senke. Ako
Ah, this guy
Sasa kuna huyu wa kudrift na senke na kuna mwingine ni kiwete ana drift na nini?
na zaitango aje?
Hii wheelchair. Anapiga drift nayo.
Lakini kuna
Ama huyu wa senke ni huyo wa kudrift na wheelchair akafanya nini?
akaomoka.
Akaomoka akidrift na wheelchair akaomoka. So ana drift na nini na senke. Bado kuna ingine bado kuliko kudrift sasa na senke, ana drift na nini?
Eh?
Na inaitwaje? Hii ya kubebea mchanga inaitwa wheelbarrow.
Wheelbarrows. Yeah, nimecheki hao actually si wa Kenya. Nimecheki hao hadi si wa Kenya.
Au kwani ni akina nani hao?
Hawa ni wale wase wa Mr. Palel.
Patel, Patel.
Mr. Palel.
Mr. Patel.
Ama hao ndo walijenga ile nini Tower of Babel ama ni Jericho.
Labda ndo walitengenezaga juu.
Cause okay, the things like hawa wana flex na hizi manini.
Ama upate pia ni upate ni tuseme ni kama si wale wako mjini, tuseme ni kama ka weekend, so wameenda, unajua wasanii wa mjini wa ulipo weekend, so labda ganji zilikuwa zinatoka hiyo so unajua lazima uimpress nani mama, so akupe food, akupe food.
Hmm? Yeah, sure. Foreman ndo yako asikate.
Hujaiona kitu mbaya kama umeenda then unaambiwa yako itakuja next.
Unaambiwa ah, yeah, usikii zimeisha.
Sikizi maisha wewe za kutumia Kenya. So lazima uko pale hivyo unajua tactics za kuimpress.
Sure. Lakini at the end of the day mi nawaambia hivi, like unacheki like msee uflex na ile kitu yenye ako nayo, una get? Huwezi niambia uko na baiskeli, like a bicycle, na unataka kuflex na maybe motorbike ama scooters ama BMW. Sasa huwezi wewe flex na hiyo kitu yenye uko nayo hapo. Unaanza na hiyo, unaenda like ukisonga.
Wewe unasema nini wewe? Kuna msee fulani niliona TikTok alisema barter trade ikirudi
Hmm? Eh?
ata exchange akiwa na unga moja ya ugali ata exchange na Audi.
Ah, but I thought your time si bado tu walikuwa wanaangalia nini? Walikuwa wanaangalia pia value ya kitu.
Sasa si ni barter trade. Si wewe uko na Audi na hauna unga.
Eh?
Na mimi niko na unga na sina Audi bro.
Eh.
Unga.
Nipatie Audi.
Si ndio? Kwani walikuwa wanafanya nini? Walikuwa unakuja na maharagwe. Sasa tuseme maharagwe ndio ilikuwa nini?
Lakini maharagwe si zilikuwa zinapimwa, like wewe unakuja na maharagwe 10 kgs, mimi na kama na cabbages 10.
Sasa tuseme umenipea maharagwe na mimi nimekupea goat.
Mm.
Utapima aje? Value
Unajua sometimes value tunaangalia tu. Unaona hii inaweza toka nyama pia. Kitabu tulikuwa tunasema beans ni nyama. Sijui kama mlisema hivyo.
protein.
Ulisikia kitu kama hiyo?
Na mimi najua ni tear gas. Weapon.
Kila mtu alikuwa na experience yake. By the it's a harmful one actually. Because at the end of the day kuna wase by the walikuwa wanaumizwa nayo like, na kuna wase walikuwa wanaumizana nayo
Unakumbuka ile ya high school
pale hivi after lunch
after lunch. Unajua watu wafikiriaje?
ulikuwa
Unajua sasa ndo nilikuja kujuaga kuna kale ka, after lunch break.
huh?
Si kuna hiyo time mlikuwa mnaingia kwa class mjipange then kwa hiyo unafikiria kwa kalikuwa kanini?
Ndo mjipange sasa, mwongoje lesson ianze, simmalize kunini kuachilia, mmalize kufantasize.
Aka nikakuwa empty nini?
Mimi nilikuwa nadhani yako ni ka session ka kutake nap.
By the way, kalikuwa kiti tena mzee kalala kalikuwa hiyo usingizi ya hiyo time ilikuwa inashika.
Mzee alikuwa na enjoy. Unacheki, ulikuwa unaekelea tu mkono hivi kwa roka moja tu, uko hivi, ah, kana shika vibaya sana, alafu wase wanapiga wana make noise huko, so unasikia ni kama ni zile lullabies.
Usingizi kana ama kukinyesha.
Ah, ulikuwa una enjoy vibaya sana. Hizo ni zile
Ati wewe ukiweza kuwa 1 million unaweza rudia form 1.
form 1 1M. Ah, siku ngapi?
Si unarudia form 1. Form 1 sio ni 1 year.
Nisome one year juu ya 1M. Ah, siwezi saizi, siwezi.
Wewe kwa nini?
Acha nikuulize kitu moja, hiyo 1M by the end of that year utakuwa umebakisha ngapi?
Watakupea after one year.
Nini?
Watakupea.
Niamini mtu atanipatia, ni unipatie nipate trade exchange.
Then, ama basi unafanya hivi, unachukua hiyo 1M and then kwa hiyo 1M si uko high school then bado una
Hmm? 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 Yeah. Biz gani?
huh?
Utawezaje kucontrol biz ukiwa shule?
No, uko sikiza bro, unaona uko high school hiyo 1M ukitoa tu kama tuseme tu 50M, 50K.
Hmm?
Nimesema kama nani? Ah, nimesema kama acha ni jamani tu.
Au usitaje mtu. Okay, this is the thing. Tukiwa shule by that tulifanya mabiz. Kuna biz fulani nilikuwa nafanya kuuza maswiti na nini, magumu, majugu.
Sina hizo magumu. Sina hizo.
Like, by the way, unajua mimi nilisomea shule mixed.
Yeah.
Sasa klasi yetu sikuwa nauza, lakini kuna class fulani ya madem walikuwa wananituma, ananiambia
Hata unakuja na parts mzee.
unaziuza huko, na bidhaa zilikuwa zinaenda, bizi ilikuwa inajipa, bizi ilikuwa inajipa vibaya sana.
Wewe uko na zingine na zingine bwana. Wewe uko shule lakini ni mama.
Like by the way ulikuwa unajipata bado like uko na doo zako pale hivi. Lakini by the way kuna wase wako wanajua kuna biz inaendelea by the.
Busy high school ni tamu. Hakuna kitu tamu kama busy high school.
Kuna wase walikuwa tu wako wanajua chenye inaendelea, like mzee tu ako tu hakuna like ajui kuna biz zilikuwa zinaendelea huko hivi.
Mwenye alikuwa high school na hajui kuna busy zinaendelea.
Hmm? Ah, ana need kureform.
Hata hiyo sio reformation. Hiyo hata sio reformation.
Eh?
Yake it's a very serious one.
A very serious case.
Very, a very serious problem.
Problem tit.
Anyway, your remark.
Okay, mimi nasema hivi. Kuna hawa watu wanatupatianga bedhe, kuna nini? Nimecheki nini?
Yeah.
Una saizi si kuna movies zenye zina nini? Zinakuwa hyped. Kuna movie fulani ya inaitwa Telepele sijui
Nimeiona.
umecheki? Ati nasikia wase inafanya wase waanze kulia.
Wewe hujaiona bro. Nini?
Ah, ah.
Inaitwa Fro, I think ni Fro sijui something. Hiyo movie manze, it's a sad one manze. Kama unaelewa what like hiyo content yake like
Deep meaning yake.
yeah, manze, poverty is real.
I like lakini lakini do you know but then sometimes like unaona hizi movies,
Poverty is real. Unapata like that woman was very depressed, stressed.
yeah, decompress.
It's a very sad movie by the way, but iko na moral story mzuri.
Unajua chenye ki happen, unajua hizi movies bedha ni za kutufunza at the end of the day. Tuna learn through the movies how the world is ama how the culture is. Unajua by the way kuna msee huona just the world on one side.
Sure.
So hizi movies zinatusaidia like kuona the other side of the world ama the both sides, the both ends.
The experience.
Cause kwa dunia kuna hii side yenye iko na light na kuna hii side yenye ni dark. Like anyway, tuwatch hiyo movie by then ni poa, ni kali, tutaiweka hapo hivi. Otherwise
Hebu tufungie.
nawafungia na huo nini
Ufungie.
nawafungia na kamera za US by the zenye zimefilm za film mingi the zitangwa hizo movies na nini, the structure yake,
Industry yao ni ngori.
industry kali.
Industry yao ni ngori.
Although pia Kenya kuna vitu kama hizo, lakini kwenye wao wako like wako on another levels.
But
Leave alone the
tungeweza rate ka one out of 10. Unaweza rate?
hizo nini zao, sio washachukua 10 over 10.
So sisi basi tuko hapo hivyo 8.
Sisi tuko hapo hivi 7.5 ama 7.8.
Tuko 8.
Hatujafika 8 bado. Cause ukiangalia like the level zao sisi yetu bado hatujafika kwa kuziweka kwa magari na nini, the cars. Una get?
Sasa unajua, tuseme for example, ndio ununue hiyo kamera yako, utakuwa umetoa wapi?
Si majuu.
Very si ndio tu. So tumejibu kwa we can be there.
Tuwezi wapiga yenyewe. Thank you for watching.
It's like competing with someone who is making
Like ni kama ukompete na ule msee mwenye hutengeneza pesa.
Hata sio kutengeneza pesa, ama tuseme for example saa hii ni kama uanze kucompete na nani, ufungue ka nini yako, like ufungue nini ya kuuza magari, then una hizo magari sasa unauza,
BMW.
una order kutoka kwa BMW company, so you can't compete with them.
Yeah. Sure. Ni kama by then ni the same thing na huwezi compete na boss wako.
Kama sahii Kenya kuko na Cybertruck.
Eh, I think kunayo moja.
Zimefika Kenya? Na zimetoka lini?
Nilisikia nilisikia kuna kamoja kako Kenya.
Mi yenye niliona nilikuwa Nigeria, hata sio Kenya. Niliona ilikuwa Nigeria.
Ah, yaani najua mmefikisha huko na sisi bado.
Imagine.
I think Kenya, hebu a minute niangalie hapa hivi. Cause I think pia Kenya kunayo.
Cybertruck. I don't think so. I don't think so. Kenyan Prince angeanza kuflex nayo. Kenyan Prince angekuwa nayo msee.
Sido hii iko unaona yeye inasema yes, it appears that they are Tesla Cybertrucks, not a Cybertruck, trucks in Kenya.
Anyway guys, manze, hebu tufungie.
Anyway guys, thank you for watching. See you on the next episode. Peace.
Manze, stay tuned for the next episode.
Episode 13.
I'm Names. Nameless.
Ayo.
Naitwa Nameless. I don't have a name.
Mimi sina wa nameless ni wahu.
Hana mtu.